E bana, kumbe kweli ndoa tunayo bana. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria ni utani, ni kiki ama tangazo, sijui sasa mtaweka wapi sura zenu, maana mengi sana yalisemwa mara tu baada picha za mrembo huyu kusambaa akiwa na mama, akiwa na Juma Lokole, huku ikionekana kama anafunga ndoa hivi. E bana, ni bonge moja la picha ama ni bonge moja la story ambayo ili trend kweli kweli na ili make headline kwa sababu imekuwa ni kitu cha ghafla kweli kweli, ukizingatia bibi huyu tulikuwa tumejua kwamba amesharudiana na Rayvanny, lakini kumbe sivyo, alishaingia kwenye mahusiano mengine na ikamlazimu aweze kubadili dini kutokana tu na lile huba mapenzi anayoyapata kwa huyo jamaa. Jamani, unaambiwa love doesn't ask, ama mapenzi hayanaga mambo hayo ya kuangalia dini, mambo ya kuangalia umri na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya ndoa, wengi walikuwa wanajiuliza kwamba sherehe mbona hamna? Mkifanya sherehe sisi ndo tutaamini kama kweli kuna namna ama kuna ukweli juu ya hilo jambo. Na wengi pia wakawa wanasubiri kuona hiko kitu kwa namna ya sherehe ama kufanya nini. Yaani ulikuwa unatafuta namna fulani hivi ya kujiaminisha. Sasa Kajala akasema aha, kumbe hamnijui nyie. Akaamua kufanya lake ambalo amelifanya limradi tu kuwawekea watu uhakika kwamba ni kweli hili jambo lipo na wala si uongo kama vile ambavyo ninyi mmekuwa mkifikiria. Ehe, alikuwa anasubiri tu siku zikate ama siku zipite watu waanze kupoapoa na kusahau aweze kuja na mambo yake. Of course, ni kwa nini nimesema hivyo kwamba ndoa tunayo kweli. Kulikuwa na reception, of course kulikuwa na party usiku wa jana, na bila shaka umepata kuisikia vizuri na kuielewa hiyo habari mahali hapa, lakini mimi nakuja kukupa mwendelezo tu wa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa, kwa sababu Kajala amezungumza, hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Hata bibi harusi wetu ambaye ni Paula pia ametia neno kuhusiana na siku yake, kuhusiana na ndoa yake, kumuhusu pia mume wake. Na watu walitamani kusikia sauti na sio maandishi tu, kwa sababu hata Paula baada ya ndoa aliweza kushare picha na akasema Mrs. Ali, huku Kajala akimtakia mwanae heri na kumwambia kwamba aende akatulie kwa mume wake, awe mke bora, bana, akatulizane huko. Leo hii mama mtu pamoja na mrembo huyu wamefunguka pia kutueleza ukweli juu ya jambo hili. Bibie Paula kwa upande wake ameulizwa mawili matatu, huku mama mtu naye akizungumzia kwa habari honeymoon. Unafahamu kwamba ndoa ikipita kinachofuata ni fungate ama honeymoon. Lakini mwanaume wa Paula ni nani? Anafanya kazi wapi? Ni nani? Anajishughulisha na nini? Basi yote utayapata hapa hapa. Na fungate ama honeymoon itaenda kufanyika wapi? Paula amezungumza kitu gani? Basi habari hii itapata kukupa ufunguzi wa fikra zako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini pia kuna picha ambayo Paula aliweza kuishare siku za hivi karibuni, of course ni weekend, aliweza kuishare posti ambayo ikazua gumzo kweli kweli. Watu wakawa wanajiuliza, wewe Paula, wewe mambo gani haya? Tangu lini haya mambo mrembo Paula wewe? Wewe si umeolewa, utaiweza ndoa wewe kweli? Kweli kabisa utaiweza ndoa kwa vitu ambavyo unavifanya? Mbona kama umeshaanza kukaa utupu wakati wewe ni mke wa mtu? Sasa hiyo pia Paula ameifungukia kwa upande wake na ameeleza kwamba imekuwaje kwaje mpaka akaweza kushare ile picha ambayo wengi wakawa wanasema we mtoto wewe, mbona hivyo? Kwa hiyo nikianza na binti bibi harusi mwenyewe Paula, mtoto wa star wa filamu nchini huyo, mtoto wa Kajala, amefunguka kuhusiana na hiyo picha ambayo ilizua gumzo na kudai kwamba hiyo picha aliyoishare kwenye ukurasa wake siku za hivi karibuni ni kwamba ilikuwa ni ya muda mrefu. Yani alipiga muda mrefu na sio kwamba ni siku ile ya kuolewa, kwa sababu aliposti Instagram siku moja baada ya kutangaza ameolewa. Kwa hiyo Paula amefunguka, amesema kwamba hiyo picha wala hajaipiga kwenye fungate akiwa fungate, bali ni picha ambayo aliipiga zamani hata kabla ya ndoa yake. Lakini sambamba na hilo, Paula amesema hivi, hawezi kumweka mume wake wazi. Yani hawezi kumweka mume wake wazi. Mwanaume wake tutaendelea tu kumuona kisogo, tutaendelea tu kumuona rangi yake, lakini sura kamwe hatutoweza kuijua, kwa sababu hataki apate maumivu kwenye ndoa yake kwamba wamuibie ama wamzungumzie vibaya. Kuna watu wanajua kukosoa kwa urembo wa Paula alafu amuonyeshe mume wake, hapo watu wataanza kusema tulijua tu kama yeye, wenzie ataanza kumnyambua, kumbe mwanaume mwenyewe wa kawaida. Unafahamu kuna watu tena. Kwa hiyo Paula amesema kwamba hawezi kumweka wazi mwanaume wake kwa sasa, kwani anaogopa kuibiwa na watoto wa mjini, huku akisisitiza kuwa wanaomsema hatodumu kwenye ndoa yake waandike maumivu, kwani haachiki leo wala kesho. Kwa hiyo hii ni habari kwenu kwa wale ambao mmekuwa mkimsema Paula, oh, anaachika hatodumu, nikwambie kwamba yani Paula anakwambia hatoachika.
Yani ataendelea kudumu, hatoachika leo wala hatoachika kesho. Vipi kuhusiana na Fungate? Honeymoon ya Paula jamani ni Ulaya. Mama kashasema sisi ni nani tupinge. Mama mtu amesema kwamba honeymoon ni Ulaya, yani Fungate ni huko Ulaya. Mama mrembo Paula amesema hivyo kwamba mkwe wake atatambulishwa Ulaya kwenye Fungate, na hiyo ni mpaka yeye mwenyewe Paula atake kuposti. Asipotaka ama asipopenda basi utaendelea kusubiri we mpaka basi, lakini akipenda basi anaweza akatambulisha, lakini ndo hivyo anakwambia kwamba Fungate basi ni hivyo huko Ulaya na inasadikika. Yani inasemekana kwamba Paula huyo mume aliyemuoa ni rubani wa ndege. Wafahamu Paula kwa kudeka vile, kwa kupenda pesa hivi, unadhani ataolewa na mtu gani? Kwa muolewa na rubani wa ndege jamani. Huyu ni according to Idris wa Kitaa. Yes, alishawahi kutudokeza kuwa mume wa Paula ni rubani wa ndege Dubai, na ni raia wa Nigeria. Kwa hiyo wala sio mbongo, ni raia wa kule Nigeria, lakini pia ni rubani wa ndege Dubai kule, Dubai. Kwa hiyo huko ndipo alipokutana. Ndio maana Paula amekuwa na safari za Dubai. Amekuwa na safari fulani hivi za Dubai, amekuwa akienda kumbe kule anaendaga kuonana na bebe. Kwa hiyo amefunga ndoa na tajiri huyo rubani wa ndege ama pilot kwa jina la kitaalamu. Kwa hiyo ndio hivyo anatuambia kwamba hawezi kumposti na anasema atadumu. Akaulizwa mume wako yuko wapi, akasema yuko ndani. Kwa hiyo mume wake hataweza kumuonyesha na anajali kweli kweli. Paula akizungumza kwambia ni nitadumu, nitadumu, simposti kwa sababu najua mtaniibia. Abiria chunga mzigo wako, anakwambia. Kwa hiyo ameamua kuwa na maisha hayo ya usiri. Kwa upande wake yeye hataweza kumposti mwanaume wake kwa sababu anaogopa watu wasije wakamuiba ama kumsema sema. Kuna kitu kinaumizwa kama kusemwa. Kwa hiyo kwa upande wake hataki kabisa kukutana na hayo, lakini kwenye kumweka wazi hapo, yani mpaka atakapopenda yeye, kwa sababu alisema mpaka atakapopenda yeye. Kwa na Kajala pia alisema kwamba yani kwa sasa tuweza kumuona labda mpaka wao wenyewe waamue wakienda kufunga yao Ulaya ama honeymoon. Kwa hiyo inavyoelekea hii ndoa ni ya kweli, kwa sababu watu mpaka wamegharamia, wameweza kufanya hiyo reception ama sherehe kweli kabisa, unaweza kusema kitu ni cha uongo. Japokuwa ukitazama umri wa Paula pia unaweza ukasema kwamba kama ni bado sana hataweza kudumu, afu ukizingatia ni ndoa ya Kiislamu, kwa anaweza kuoana leo kesho akaachana, Paula akapata mwanaume mwingine, na kwake sidhani kama itakuwa ni shida kwa sababu ameshazoea hayo maisha kwamba anaaibika baadaye anatengeneza na kuwa hivi. Lakini anyway amechagua fungu lililo jema kuliko kuendelea kuhangaika hangaika huku mara huku mara huku mara leo huku. Ameamua kuwa na mwanaume mmoja kabisa wa kutulia naye ambaye kwa sasa anaitwa Mrs. Ali. Jamani, Fungate ni Ulaya, mwanaume wake ni rubani wa ndege. Haya mwenzangu. Una kipi cha kuongezea hapa? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.